Data sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hapa nimekutana na Mtanzania pekee anaishi katika nchi ya Cape Verde, ni raia pekee kutoka East Africa anaishi Cape Verde.
Ndo mimi, ndo mimi.
Anajaribu kufanya naye mazungumzo.
Sawa.
Brother, unaitwa nani?
Mohamed Juma Mohamed.
Umeingia nchi hii mwaka gani?
Mimi nimeingia 2007 hapa.
Ukitokea wapi?
Mimi natokea Tanzania lakini kwa naishi Mozambiki vile vile, natokea Zanzibar lakini nimetokea zaidi direct from Mozambique mpaka hapa.
Hapa unajishughulisha labda na shughuli gani?
Mimi ni general manager wa hoteli 4 stars.
Uko hotelini, ni manager.
Mimi ni manager
Umekuwa ukifanya shughuli hizo kwa miaka mingi.
kwa miaka mingi.
Unasemaje kuhusu maisha ya Cape Verde? Ni expert.
Maisha ya Cape Verde typical ni maisha ya kama Ulaya, sio kama Afrika kidogo, japo tuko Afrika, lakini maisha ya Cape Verde kidogo tuna base zaidi na kama Ulaya, kama mwenyewe unavyoona culture zao, wao wenyewe wanavyojihisi. Mkapverdiano ukimwambia we Mwafrika kidogo unamconfuse, yeye anapenda zaidi mwambie yeye ni Brazil au ni Portuguese.
Yeah, ni Vipi kuhusu mechi unaizungumziaje?
Mechi ushindi tunao kwa sababu Cape Verde wanao wachezaji wazuri na sisi tuna wachezaji wazuri. Muhimu hapa hatuchezei majina, hapa tunachezea spirit. Wao wana spirit nzuri sana, yani wana uzalendo kwa washangiliaji wao na wao wenyewe wanachezea zaidi uzalendo. Hawachezei kwa sababu mimi mchezaji mzuri natoka Ulaya au nalipwa uzuri. Hapa wao wanachezea zaidi ni uzalendo. Kwa hivyo na sisi tuna uzalendo.
Huyu ni Mtanzania pekee au raia pekee. Kwa hiyo hujawahi kukutana hapa na Mtanzania, yani nje ya masuala ya watu wanaokuja kikazi?
Hapa bwana hakuna Mtanzania. Kweli Watanzania wametawanyika ulimwengu mzima, lakini kwa hapa, kwa sababu sisi Watanzania ni wafanya biashara na visiwa kama hivi vinakuwa kidogo complicated, kwa sababu wao kwanza wanazungumza ni Portuguese speaking hawa, na culture yao kutokana na Watanzania ni Waislamu na Wakristo wa kweli, kwa sababu hata hapa ukimpata huyo Mkristo wa hapa kidogo mtihani, ni Wakristo.
Yeah. Yeah.
Hapa zaidi ni mambo ya raha, mambo ya luxury. Hivi visiwa ni vya raha.
Vya.
Hapa ni mambo kama Brazil.
Okay. Shukrani sana. Nafikiri tutafanya mahojiano na wewe kwa ajili ya magazeti yetu. Asante sana.
Mimi tuko pamoja anytime na ushindi wetu mbili, si umeona bendera mbili pale, mbili tayari.